Unajua uko nafasi ya pili unayo hiyo. Sasa mechi hii nimesema itakuwa yaumul Jumaa, na wanayanga wapo kwenye kilele cha furaha bado. Kwa siku ya Ijumaa inshallah, hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam, tutafunga big screen hapa siku ya Ijumaa. Hapa tutafunga big screen kubwa kabisa. Na hili si jambo geni ndugu zangu waandishi, mnafahamu Yanga tukiwa away tumekuwa tukionyesha mechi zetu hapa. Kwa siku ya Ijumaa patafungwa big screen hapa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuja kujumuika pamoja kufurahia hili jambo. Tayari idara yetu ya masoko inaendelea na mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuja kudhamini hili tukio. Mazungumzo yako sehemu nzuri. Na kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kimsingi nafikiri hamtaki tu kunipa hiki cheo, lakini kimsingi mimi ndio rais wa shangwe za kwenye football. Sinaga jambo dogo inapokuja jambo la Yanga. Kwa hiyo hata hili jambo la sisi kuangalia mechi hapa naendelea kuitafutia namna ya kulinywea supu. Yaani Mwarabu kuchukua 4, naendelea kuitafutia namna ambao wanachama watakuja wanywe supu hapa tena. Naendelea kuwasiliana na idara yangu ya masoko tujue tumefikia wapi mpaka sasa hivi. On board tuna watu wangapi? Nijue tunaangusha ng'ombe ngapi? Wanayanga wakikutana hapa waje kuenjoy. Wana enjoy, wanakuja kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu, unakuja kuongeza thamani ya klabu yako, na mwisho wa siku unaenjoy kuangalia football nzuri. Unakuja hapa unaangalia game with no pressure, timu yako imesha qualify, unaangalia standard timu yako kwenye robo finali na unaiombea dua timu yako ishinde away. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika sana wanachama na mashabiki wa Yanga siku ya Ijumaa kuja makao makuu ya club hapa Jangwani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia pamoja mchezo huu. Tutafanya mawasiliano ya moja kwa moja ya watu watakaokuja hapa na timu itakayokuwa Cairo. Tutakuwa na teknolojia nzuri ambayo mtaweza kuwasalimia wachezaji muda kabla hawajakwenda kwenye mechi. Mtaweza kuzungumza nao wachezaji wenu, mtaweza kuzungumza na viongozi kupitia big screen ambayo tutaiweka hapa. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatengeneza connection ya moja kwa moja Cairo na Tanzania, tunakuwa sehemu moja. Yaani mashabiki wanazungumza na wachezaji wao wakiwa Cairo na wachezaji wakiwa Cairo wanaweza kuzungumza na mashabiki wao wakiwa hapa Dar es Salaam, na mashabiki watawapa ujumbe wachezaji wao na wachezaji watawapa ahadi pia mashabiki wao. Hiyo ni engagement ya moja kwa moja kwa watakaokuja hapa Jangwani siku ya Ijumaa kuja kuangalia mchezo ambao utaruka live hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu wana Yanga mje, na ndugu zangu waandishi wa habari pia niwakaribishe siku ya Ijumaa mje muangalie live Young Africans ikiwa Cairo ikicheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo tuweze kufunga jambo hili tukajiandae na safari. Mikono kama